Salaam.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA Gilead Ngewe amewataka wananchi wa mkoa wa Tabora kutokubali kunyonywa na watu wenye magari ya abiria kwa kutozwa nauli kubwa kinyume cha sheria. Akizungumza na viongozi na wananchi wa wilaya ya Igunga mkoani Tabora, Ngewe amesema viwango vya nauli kwa safari za kwenye barabara za lami na barabara za vumbi vinaeleweka kwa kila kilomita moja. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora na ripoti yenye maelezo kamili.
Kauli hiyo ya mkurugenzi mkuu wa SUMATRA inatokana na malalamiko ya baadhi ya wananchi wa wilaya hiyo kuwa wanatozwa nauli kubwa kwa safari fupi, ili hali serikali imejenga barabara za kiwango cha lami.
Hivi barabara ilikuwa ya vumbi, tulikuwa tukitoka wilayani kwa nauli nyingi sana kwenda kwa mpaka sasa hivi barabara imeshakuwa bora zaidi, lakini nauli ndiyo bei juu zaidi kuliko hata wakati wa barabara ya vumbi.
Je, hawa wapiga debe wataondokaje kwenye vituo vya mabasi? Wale ndio wanaotusababishia nauli inakuwa kubwa. Je, wataondokaje pale?
Kufuatia malalamiko hayo, Ngewe amesema nauli katika barabara za lami ni shilingi 36 na senti 59 kwa kilomita moja kwa mabasi ya kawaida, na kwa mabasi ya daraja la juu ni shilingi 58 na senti 47, wakati barabara za vumbi nauli ni shilingi 46 na senti 11 tu kwa kilomita moja.
Msidanganywe tena. Kwenye barabara za lami zote nauli zinatakiwa zibadilike, ni bei yake hiyo. Nauli yoyote ambayo iko kwenye basi iliyokuwa ya zamani yaache kutumika. Serikali imefanya jitihada kubwa sana kujenga barabara mkoa wa Tabora.
Kuhusu kero za wapiga debe katika vituo vya mabasi, mkurugenzi mkuu huyo amesema kuanzia Septemba mosi mwaka huu utaanza utaratibu wa kununua tiketi kwa njia ya simu, hivyo wapiga debe hawatakuwa na kazi tena.
Nchi nzima nakwenda hivyo, watu wataomba tiketi zao kwenye simu, watalipa kwa Tigo Pesa, kwa Airtel Money, watachagua kiti kwenye basi kwenye simu, sawa. Kwa hiyo nafasi ya mpiga debe aliyekuwa anapata hela nyingi haipo. Tumeijua kiasi cha kutosha. Sasa hapana, tunakwenda huko.
Pia anatumia hadhara hiyo kuwasihi waendesha pikipiki na bajaji kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Watu wasitumie vibaya hizi pikipiki. Tutapoteza muda wetu mwingi sana kuhangaika na mazishi, kuhangaika na kutibu.
Kutoka Igunga, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.